Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kipenzi mtazamaji wa Kishki TV, ni kualike tena kwa mara nyingine. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasoma na kufafanua darsa ya hadithi ambayo tuliisoma. Ni kurejeshe nyuma kidogo ili tuweze kuwa sambamba mimi na wewe. Tulisoma hadithi ya Anas bin Malik, radha Allah ziwe juu yake, anasema kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba wa mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake, antadhiruna al-isha, wakingojea salatu al-isha, hatta takhfiqu ruusuhum, mpaka zinaanguka vichwa vyao, thumma yusalluna wala yatawadhauna, kisha wanaswali na wala hawatawadhi. Akhrajahu Abu Dauda wa sahahu. Hadithi hii tuliisoma na tukajua ni sahihi au sio sahihi, lakini hatukufika kusoma hukumu mbalimbali zinazopatikana katika hadithi hii. Moja kwa moja tusome ahkamu zinazopatikana katika hadithi hii. Faida ya kwanza na hukumu ya kwanza, anaumu alyasir min almajalis la yanqudu alwudu. Anaumu alyasir min aljalis la yanqudu alwudu, kusinzia au usingizi mdogo mfupi kwa aliyekaa hautenguzi udhu, kwa dalili ya kuwa masahaba walikuwa wanaweza wakasinzia, wengine kupata usingizi kidogo kungojea salatu lisha. Anapoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam wanainuka na wanaswali salatu lisha bila ya kuchukua udhu. Na lau lingelikuwa linatengua udhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam angeliwaamrisha wachukue udhu. Mtu anaweza kudai huenda Mtume hakuwaona, hakujua kwamba hawa watu walilala. Allahu yarahum haithu la yaraunahum, Allah anawaona na Allah hawezi kuacha kubainisha hukumu. Anaumu lkathiru naqidhu lilwudu, hapa inaonyesha usingizi mwingi unatengua udhu. Kwa nini? Lima taqarrara fi nafsi sahabiyu rawi, mpokezi wa hadithi ambayo ni Anas bin Malik, yeye alizungumzia kwamba walikuwa wanalala alafu kisha wanasinzia alafu kisha wanainuka, kuonyesha kwamba alikuwa anajua lau wangelilala kabisa usingizi fofofo wangelitenguka udhu. Lianna nauma naqidhu lilwudhu, kwa sababu usingizi unatengua udhu. Illa hadha alqadra alladhi shahadahu, isipokuwa hichi kiasi kidogo na kifupi alichokishuhudia yeye kwa baadhi ya masahaba. At-taharatu min alhadathi shartun li sihhati salah, mtu kuwa tahara kutokamana na hadathi ni sharti ya kusihi sala. Fanafyu lwudhu fi hadhihi alhala, kukanusha kwamba hawakuwa wanachukua udhu katika hali hii, dalilun ala wujubiha fi ghairiha, ni dalili kwamba katika hali zingine ni wajibu mtu kuwa na udhu. Mimma yujibu naqdhi tahara, kama mtu atapata kile ambacho kinaonesha kwamba huyu tahara yake imeondoka, lakini kwa sababu alikuwa anajua usingizi mdogo hautengui udhu, akasema walikuwa wanainuka wanaswali bila ya kuchukua udhu. Na kwa maneno yake haya inajulikana kwamba lau wangelikuwa wanalala usingizi mzito waliwajibika wachukue udhu. Hukumu nyingine tunaipata katika hadithi hii, istihbabu taakhiri salatu lisha, ni sunna kucheleweshwa salatu lisha ala awwali waktiha, Kuiondosha wakati mwanzoni mwa wakati wake na kuipeleka mwishoni mwishoni. Faqad jaa fi sahihaini, imekuja hadithi kutoka Bukhari na Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallama kana yastahibu an yuakhira al-isha, alikuwa anapenda kuichelewesha salatu al-isha na akisema innahu la waqtuha, hakika hii huku mwishoni mwishoni ndio hasa wakati wake. Laula an ashuqa ala ummati, lau nisingelihofia kuwatia uzito watu kungoja mpaka wakaanza kusinzia kwenye saa 5 huku, ningelikuwa naiswalia wakati huu, lakini kwa kuwa ni uzito tunaiswalia mwanzoni mwa wakati wake. Hirsu sahaba radiyallahu anhu ala albaqai fi lmasjid intidhara lisala. Hapa pia twapata dalili na kithibitisho masahaba walikuwa wanapupa kungojea swala msikitini, tofauti na leo hii mtu hana la kufanya nyumbani kwake, hana linalo mvuta zaidi ya kwamba taarifa ya habari, mchezo, sijui wa nini. Wengine kuna yale ambayo hayana maana la fi dunia wala fil akhira, kama hizi sinema zinazoendelea za kina Kulfi sijui kina nani. Hivyo ni vitu ambavyo ni wabaan alaina, ni balaa juu yetu, kwa sababu kwa mtu ambao ana thamani na wakati wake kamwe hawezi kukaa akashinda akawa anafuatilia vitu kama hivyo, kwa sababu ukiwaangalia waandaaji wa ile films zile ni watu wa hovyo tu, na ni wasanii kwa maana ya kwamba ni waigizaji, pamoja na kwamba pia maadili yao ni ya hovyo. Sasa huwezi ukajifunza jambo kwa watu wa hovyo, zaidi zaidi utapoteza wakati wako. Lakini masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanakaa na kungoja swala hadi iwafike wakiwa msikitini, na hasa salatul isha. Wakisha swali salatul maghrib wanangoja mpaka atakaporejea tena Mtume kuja kuwasalisha salatul isha. Na mtu kuketi msikitini akangoja swala nyingine, anaandikiwa yuko ndani ya swala, muda wa kuwa hakuna kilichomzuia kutoka msikitini isipokuwa ni kungoja swala. Hirsu sahaba radiyallahu anhum ala albaqa fi almasajidi intidhar lis-salah. Fadlu intidharuha faqad jaa fi al-Bukhari, fadhila ya kungoja sala imekuja hadithi kutoka kwa Bukhari nambari 647 na Muslim 362 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu ahadukum fi salah, hatoacha mmoja wenu kuandikiwa kwamba yeye yuko ndani ya sala, maadamati swala tahbisuhu, muda wa kuwa sala ndio iliyomzuia yeye kutoka kwake msikitini kwenda nyumbani kwake, huyu anaandikiwa kila sekunde anafanya ibada ya sala. Jawazu an-nuas waruqudi fil masjid, inajuzu mtu kusinzia na kulala msikitini, la siyama liintidhari sala, hasa pale anapokuwa anasinzia kwa ajili ya kungojea swala. Khilafu alulama, wanawachuoni kuna masala wamekhtalifiana. Ikhtalafa alulama fi naumi hal yanqudu alwudu, wanawachuoni wamekhtalifiana, je, usingizi kulala jamani kuna tengua uzu hakutengui uzu? Ala thalathati aqwali, katika kauli tatu tuzisome hizo aqwali. Fadhahaba ba'dhum ila anna qalilihi wa kathirihi naqid, wapo kundi la wanawachuoni walioonelea kwamba usingizi uwe ni mwingi uwe ni mchache unatengua udhu. Binaa minhum ala anna nafsa an-nawm hadathun yanqudhu al-wudu, wao wametolea hoja ule usingizi kama usingizi unatengua udhu, ni kama vile mtu kutokwa na upepo, kama vile mtu kwenda haja ndogo, ni kama vile mtu kwenda na haja kubwa, iwe ndogo iwe chache iwe nyingi, ndio shatenguka udhu. Huwezi kusema mimi upepo hujatoka mwingi, au sijaenda haja ndogo nyingi, au sijaenda haja kubwa kingi. La, hicho hicho kilicho kutoka, maadamu kharaja minka shay min ahadi sabilain faqad intaqadha mink alwudu, muda wako kumetoka chochote kwenye moja ya njia mbili kumeshatanguka udhu. Sasa wao wameujalia usingizi ni kama vile haja kubwa na haja ndogo.
Wadhahaba ba'dhuhum ila annahu la yanqudhu qalilihi wala kathirihi, wapo pia waliona kwamba usingizi uwe mwingi uwe mchache hautengui udhu, ma lam yatahaqqaqu khuruj hadath, muda wa kuwa haijahakikiwa ametokwa na kitu akiwa amelala. Binaa minhum ala anna nauma laysa binaqidhin, wao wameona usingizi kama usingizi wenyewe hautengui udhu, walakinahu madhinatu alhadath, kwa sababu isipokuwa huu usingizi unapelekea mtu kuhukumiwa ametenguka udhu, kwa sababu tumesema al-aqlu wika, akili ni kama vile kufuli. Sasa ile kufuli ambayo au kizibo kilichofunika kitu chenye upepo, unapofungua kile kizibo lazima upepo utafanya nini? Utatoka tu. Kwa ile akili ndio ambayo kidhibiti, ambacho kipimo cha kujua kwamba udhu upo au hamna. Muda wa kuwa akili ishafunikwa na usingizi, hapa hakuna kitu ndugu yangu, ushatenguka udhu. Wadhahaba jumhuru ulama ila anna alkathira almustathqil naqidhu duna an-nawm alyasir, wao wameona kwamba usingizi ule mzito ambao unamwelemea ule mwenye kulala mpaka hadi anaanza kung'orota, pasina ule mdogo, huo ndio ambao unatengua uzu. Wala hum tafasilu fi tahdidi alqalili min alkathir, ijapokuwa pia hawa wanawachuoni wao wanayo maelezo na ufafanuzi wa kutenganisha kati ya usingizi mdogo na usingizi mwingi. Wasifatuhu naqidhata madhkura fi kutubi alahkam, na sifa ya usingizi wenye kutengua uzu umetajwa katika vitabu vya ahkamu mbalimbali vya fiqhi. Wa hadha alqawlu huwa arrajihu alladhi tajtamiu fihi aladilla, na hii ndiyo ambayo ni kauli yenye nguvu kulingana kwamba ukizijumuisha dalili unakuta kwamba zinakutana katika kauli hii. Fa inna haditha Safwan ibn Asal, hadithi ya Safwan ibn Asal anasema kana ya'muruna idha kunna fi safari alla nanzia khifafana, alikuwa anatuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam tukiwa safarini tusivue hofi zetu, zile khufi, thalathata ayami wala yalihun, michana mitatu na usiku tatu, ila min janaba, isipokuwa pale mtu atakapopatwa na janaba kati ndani ya hizi siku. Lakini kama mtu hajapata janaba akiwa na haja kubwa, ghaitin wa baulin wa naumin, ameenda haja ndogo, ameenda haja kubwa au amelala, hivi vitu havitengui, havipaswi yeye kuvua hofi mbili, bali atachukua udhu alafu kisha atapaka juu ya hofu mbili. Amejumuisha kati ya vitenguzi vya udhu hapa hadithi ya Safwan bin Asal amejumuisha na usingizi, ameuweka sambamba na kitengua udhu ambacho ni ghait na bauli. Hadithi hii iko kwa Tirmidhi nambari 3352, Nasai 127. Athbata naqdhu alwudhu min an-nawm, inathibitisha udhu unatenguka kwa kulala kama vile unavyotengua alghait walbauli. Wa hadithi Anas, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ahdi yantadhiruna al-isha hatta takhfiqa ruusihim thumma yusalluna wala yatawaddaun. Hadithi hii ya Anas inaonyesha kwamba walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisinzia hadi vichwa vyao vinainama, wanaswali na wachukui udhu. Ni dalili ya kwamba usingizi ule mdogo hautengui udhu. Lau ungelikuwa ni usingizi mzito ndio unaotengua udhu. Kwa hiyo hii tunapata dalili kwamba jumhurul ulama wamezifungamanisha dalili zote. Dalili ya kwamba haja ndogo na haja kubwa imefungamanishwa na usingizi, na maswahaba waliolala usingizi mchache, hadithi hiyo inaonyesha kwamba walikuwa wanainuka wanaswali bila ya kuchukua udhu, kuonyesha kwamba usingizi mchache hautengui udhu, na wale waliolala wanatenguka udhu kwa usingizi uliokuwa ni mwingi na ni mkubwa. Hii ndio kuwa na wanawachuoni ambao ni fuqaha, yani wana uwerevu wa kuweza kujumuisha dalili na wakaziweka pamoja kwa kutaka Kupata maana ya zote na kuzipa nafasi dalili zote. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunarudi tena kwa mara nyingine kufafanua na kusoma hadithi nyingine ya 62. Tusome wote kwa pamoja alafu kisha tutaifafanua biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat jaat Fatimata bint Abi Hubaysh ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat ya Rasul Allah inni imra'atun ustahad fala athhur afa ada'u as-salah qala la inma dhalika irqun wa laysa bihaidhin fa idha aqbalat haidhatuki fada'i as-salata wa idha adbarati faghsili anki ad-dama thumma salli muttafaqun alayhi. Kutoka kwa mama wa waumini Aisha radha Allah ziwe juu yake anasema alikuja Fatima binti Abi Hubaishi kwa Nabii wa Allah sala na salamu ziwe juu yake akasema, ewe Rasulu wa Allah, ewe mtume wa Allah, hakika mimi ni mwanamke ambao napata istihadha, damu inayotiririka muda wote, sitohariki kabisa na kuwa muda wote natokwa na damu. Afakumullah ankun. Afaada usala, je, niache kuswali kwa sababu ya hali hii? Qala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, usiache kuswali. Inma dhalika irqun, huo ni mshipa, walaisa bihaidhin, na wala si haidhi ambayo inatoka kwenye mfuko wa uzazi. Fa idha aqbalat haidhatuki, inapokuja haidhi yako, fadai salah, acha kuswali. Wa idha adbarati, na inapoondoka, faghsili, koga, anki dama, kutokamana na damu ya haidhi, thumma salli, kisha anza kuswali. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Walilbukhari thumma tawaddai likulli salatin, kisha chukua udhu kila inapoingia wakati wa sala. Wa ashara Muslim ila annahu hadhafaha amdan, ameashiria Imam Muslim kwamba ameondosha hii lafdhi maksud. Mufradatul hadithi, ustahadhu min alistihadha, neno ustahadha imetokamana na istihadha. Wa hiya sailanu dami fi ghairi awqatihi almu'tada, ni mwanamke kutokwa na damu kinyume na ule wakati wake aliyouzoea. Min maradhi wa fasadin, kutokamana na maradhi na uharibifu. Fayakhruju dam min irqi famihi fi adna arrahimi, inatokea damu chini ya mdomo wa mshipa ambao mshipa huo uko chini ya ufuko wa uzazi. Yusama al-irq, unaitwa huo mshipa al-adhil. Wasayati ni kama vile mshipa uliopinda au uliotoboka. Wasayati bayanuhu biatami min hadha fi babi alhaidh, maelezo yake biidhnillahi pia yatakuja kikamilifu katika mlango wa haidhi insha Allah taala. Afa adau sala, anauliza huyu mama binti Abi Hubaishi, je, niache kuswali kwa hii damu kutoka kila siku? Alhamza lilistifhamu liistikhbari, hamza iliyoko katika neno afa adau ni hamza ya kuulizia swali tena ya kutaka kuhabarishwa. Walfau litaqibi, na faa inaonesha sentensi iliyokuja hapa ina mfuatano wa kile alichokuuliza. Inapoona hii hali nifuatizie kuacha swala.
Walfa litaqi wa baadaha fi'lu mudari lilmutakallim, ikafatiwa adau ambao ni fi'lu mudari ya mutakallim. Afa ad wada'tuhu ada'uhu wad'an, ada'tuhu wad'an ay taraktuhu, nimeacha. Wa aslu almudari alkasri, asili ya fi'l mudari ni kasra. Wa min thamma hudhifat alwaw, na hapa ikawa imeondoshwa wau. Thumma futiha liajli harfi alhalqi, kisha ikawekwa fatha kwa ajili ya kuepesisha herufi ya halqi ambayo ni hamza na aini. Hudhifat. Qala an-nuhatu innal araba amatat madhi yada, hakika Waarabu wameiua mudari fi'lu madhi ya neno yada, wa masdaru wasmu fa'ilihi, na masdari yake na ismu fa'ilihi, fala tujad, haipatikani. La ni tati ala thalathati aujuh, ni herufi la inakuja kwa nyajihi tatu au namna tatu. Moja ya hizo antakuna jawaban munaqidan li naam, ni jawabu ambalo linapingana na naam, ni tofauti na naam, kinyume cha naam, yani ni hapana. Almuradu huna, ambalo ndilo lililokuwa linakusudiwa. Afa adau sala, la, je niache kuswali? Hapana. Angesema naam, ina maana angemruhusu aache kuswali. Dhaliki bikasri lkafi khitabu lilmar'ati saila, hapa Mtume alimzungumzisha yule mwanamke aliyeuliza. Wadhaa isharatun ila dami alkharij minha, hiyo dhaa ni herufi ya kuashiria ile damu ambayo inatoka kwa huyu mama. Irqun bikasri alaini almuhmala wa sukuni ra akhiruhu qaf. Qala fi lfathi inna hadha alaraqu yusamma alazil, huu mshipa unaitwa alazil. Wa qala fi lqamus summiya alazil, alazir umeitwa mshipa alazir, ay damuka bisababi infijari min irq, ni damu inayotoka kwa sababu ya kupasuka ule mshipa. Fa idha aqbalat haidhatuki bifathi lha haidhatuki wayajuzu kasri hidhatuki, almuradu biliqbal husuli waktiha, inapokujia wakati wake, wabtidaa khuruji dami lhaidhi, na kuanza kutoka damu ya haidhi, ayama adatiha, wakati wa masiku yake ya kawaida. Wa idha adbarati huwa waqtu inqita'i dami anha, ni ule wakati wa kukatika damu kuanzia mwanzo kabla hajafikwa na haya maradhi. Inda intihai ayamu idatuha, wakati unamalizika eda yake. Fiqhi tunaoipata katika hadithi hii, anna alkharija min asabilaini naqidhu lilwudu, kinachotoka chochote katika moja ya njia mbili, utupu wa kike wa kiume, wa nyuma au wa mbele, vinatengua udhu. Wa inama huwa wa minhu khuruju addami wa huwa ijma'u ulama, na miongoni mwa vile vinavyoweza vikakatoka katika moja ya njia mbili, hata ile damu pia inatengua udhu. Anna dama alistihadha laysat haidhan, damu ile ya maradhi sio hedhi. Wa inama huwa damu lahu asbabuhu, hiyo ni damu ambayo huwa ina sababu zake, wa khasaisihi, na sifa zake maalum, wa ahkamihi, na hukumu zake. Fasababuhu infitahu irqu al-adhil, sababu yake huwa ni kupasuka ule mshipa al-adhi. Fahuwa maradhun yustadaa albahthu an sababihi, ni maradhi ambayo yahitajika papatikane research inayotoa ufafanuzi juu ya sababu ya kutoka hiyo damu, wa ilajihi, na matibabu yake. Walidha yundharu ila al-atiba biqalaqi balighin ila khuruji dami fi ghairi waqti al-haid. Na hivyo ndivyo tunakuta wataalamu wa afya, madaktari huwa wanalichunguza hii hali kwa hali ya kukata tamaa, lakini ni kitu ambacho huwa kina sababu na ni ugonjwa. Liannaha tadulu ala wujudi maradhin, kwa sababu ni kiashiria kwamba huyu mtu anayetokwa na damu kiasi hichi ana maradhi fulani. Imma bijasmi almar'ati wa adaduha, imma kwa bijasmi Ima ni kwa mwili wa mwanamke na eda yake, au bijihaziha atanasuli, au inatokana na kile kifaa cha uzazi, kifuko cha uzazi. Ama damu lhaidhi fayakhruju min qari rahmi lmara, ama damu ya hedhi huwa inatoka katikati katika ufuko wa uzazi, hiyo haina shida. Fa akhbaraha nabii sallallahu alayhi wasallam biikhtilafi almakhrajaini, Mtume katika hadithi hii ametupa picha ya kwamba hivi viwili haidhi na istihadha vinatoka sehemu tofauti. Wa huwa raddu tawjih, na hapa tunapata maelekezo kwa kauli yake fala athuru, akamwambia Mtume mimi sitohariki. Sasa Mtume faabana laha annaha tahira, Mtume akamwambia wewe usiwe na hofu, wewe huko katika tahara, huko katika haidhi. Lau ungelikuwa katika haidhi ingekuwa ni habari nyingine, lakini kwa kuwa hauko katika haidhi, huko katika istihadha. Istihadha ni mshipa tu ambao uko nje ya ufuko wa uzazi ambao sio haidhi. Talzimuha asala, inampasa huyu mwanamama asali, lakini ataswali kwa utaratibu gani? Ni ule aliyomwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma khasaisu dami listihadha faqala al-atibba, wanawachuoni wa ilmu ya matibabu au daktari wamesema kuhusu hukumu na sifa za istihadha, innahu damun ahmar, kwanza ni damu nyekundu, mushriqa, yenye kung'aa, khafifa, tena ni nyepesi, laisa dha raiha, wala haina harufu. Bainama damu lhaidhi, tofauti na damu ya haidhi, aswadun thakhin, ni nyeusi alafu nzito, lahu raihatu muntina, alafu ina harufu fulani mbaya. Ama ahkamu damu listihadha, ama hukumu za damu ya istihadha, fa innahu la yamnau shay'an min alibadati, haimzuii huyu mwanamama kuhusu ibada ya kuswali, ya kusoma Qur'ani, kushika msahafu, kukaa itikafu na kufanya tendo la ndoa na mingineyo katika na kutufu katika Kaaba tukufu. Kinachotakikana ajikoshe sehemu yake inakotoka na hiyo damu, alafu aweke kitu ambacho kitaizuia hiyo damu na kutapakaa katika mwili wake. Fa innahu la yamna'u shay'an min al-ibadati wala al-umuri allati yatawaqafu fi'luha ala taharati al-mar'a min al-haidh, wala haimzuii yale mambo ambayo anatakiwa ajizuie nayo mwanamke kama atakuwa na haidhi. Falmustahadha tu'tabaru fi hukmi at-tahira, aliye na istihadha anazingatiwa, yuko katika hukumu ya mwanamke aliye tahara, kwa sababu anaruhusiwa yote anayofanya yule aliye tahara, na anapaswa kutekeleza zile ibada za anazozitekeleza mwanamke aliye tahara. Lam yurakhis laha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi tarki salam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamruhusu huyu mama kuacha swala, wa inama nahaha an tarkiha, amemzuia kuacha swala. Amaraha alayhi salatu wassalam an tumayiza baina dami haidhiha wa dami istihadhatiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha kutenganisha na kutofautisha kati ya damu ya maradhi na damu ya haidhi. Wadhalika bi an tajlisa fala tusalli ayyama aidatuha, na hivyo anatakikana awe na kumbukumbu tu yeye miezi kabla hajapata haya maradhi alikuwa anaenda haidhi tarehe ngapi na siku ngapi, arejeshe katika hizo kumbukumbu zake, alafu atakuwa anajiangalizie. Zikifika zile siku na tarehe, anaacha kuswali, anaacha kufanya ibada zile anazoziacha mwanamke mwenye hedhi. Zikiisha hizo siku atakoga na atajitoharisha kana kwamba damu haimtoki tena, na ile hali bado inatoka. Hii inayoendelea anaihesabu ni ya maradhi, ile nyingine ni ya nini? Ni ya haidhi. Wadhalika bi an tajlisa fala tusalli ayyama idatuha lianna al-aada aqwa min sa'ir al-adilla, kwa sababu desturi huwa ina nguvu zaidi kuliko dalili zinginezo na alama zinginezo. Ala tamyizi dami al-haidhi min dami al-istihadha, kutenganisha damu ya haidhi na damu ya istihadha. Fa in lam ta'lamu idatuha, kama mwanamke huyu hatakuwa na utambuzi wa kujua eda yake ilikuweje mwanzo, amilat bitamyizi baina damaini, ataangalia kuzichunguza hizi damu, akiona kuna ipo inakuja nzito nyeusi ina harufu, anahesabu kwamba hii ni ya haidhi. Alafu kuna nyingine inakuja nyepesi inang'aa, Haina harufu, hii anaihesabu ni ile ya maradhi. Kwa hiyo atakuwa anatenganisha kwa mazingira haya, kwa yule ambao hakuwa anajua mwanzo tarehe na siku za eda yake. Fadamu lhaidhi aswadu thakhinun muntina, damu ya haidhi ni nyeusi na nzito na ina harufu. Wa damu listihadha khilafu dhalika, damu ya istihadha nyepesi inang'aa, haina harufu. Ujubu ghasli dami lhaidhi lisala, inatakikana akoshe damu ya haidhi kila anapotaka kuswali, lianahu najis, kwa sababu ni najis. Wa taharatu minan najasati shartun lisala lisihati sala, na tahara kutokamana na damu au na najisi ni sharti ya kusihi swala. Anna ala almustahadha an tatawadda likulli sala, mtu ambaye ana maradhi ya kutoka na damu mara kwa mara anatakikana achukue udhu kila inapofika wakati wa swala. Wa mithlaha kulla man bihi hadathu daimun, na mfano wa hukumu ya huyu mwanamke mwenye kutiririkwa na damu wakati wote katika wakati wa kila swala anatakikana achukue udhu. Hali kadhalika na mtu mwenye maradhi ya kutokwa na udhu wakati wote, kwa mfano afana Allah, mtu mwenye kutokwa na haja ndogo muda wote au na upepo muda wote au yule anatoka na haja kubwa muda wote, hawa watu wanatakikana kile anapofika wakati wa swala achukue udhu na aswali. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ahkamu mbalimbali. Nahyul haidh ani sala ni haramu na amekatazwa mtu mwenye hedhi kuswali, na taharimu dhalika alaiha wa fasaduha, na swala yake itakuwa ni haramu na imeharibika. Na aliye na hedhi halipi swala yake baada ya kutoharika kwake. Na hadithi ni dalili ya kukubali kauli ya mwanamke katika hali yake. Yani mwanamke anatakikana kama unataka yani ikija mwanamke katika ahkamu, kwa mfano tunataka kujua yuko katika hali gani, akisema mimi niko katika haidhi au yuko katika nifasi au ameniacha nikiwa katika haidhi au niko katika nifasi, kadhi anatakikana kubali kauli yake katika maelezo yake, kwa sababu yeye ndio anayejijua hali yake zaidi. Hewa. Kwa hii ilikuwa ni ahkamu mbalimbali. Almustahadha tusalli walau ma jiryani dam, mustahadha na swali hata kama damu inamtiririka, liannaha tutabaru min at-tahirati, kwa sababu anahesabika ni katika walio tahara. Warada fi baadhi turuqi fi hadha alhadithi ala inda al-Bukhari waqtasili, imekuja njia nyingine katika Bukhari kuhusiana na hizi hadithi, imemwamrisha mwanamke mwenye istihadha akoge kila wakati unapoingia wa sala, thumma tawadha ili kulli sala, na riwaya nyingine nampasa atawadhe kile inapoingia wakati wa sala, na hii ndiyo nyepesi zaidi na ndiyo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kulingana na wakati tulikuwa na maelezo mengi, lakini naomba tutosheke leo na haya tuliyoongea. Nasalullah an yuriyana alhaqa haqa wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana albatila batila wa yarzuqna ijtinabahu. Wa salla sallim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kishki TV, nuru ya dini yako.